Dr. Sule, naomba nikuulize swali moja. Muhammad alizaliwa akiwa Muislamu au alisilimishwa baadaye? Na useme kwa nini. Kama alizaliwa akiwa Muislamu, nitaomba ushahidi wazazi wake walikuwa Waislamu. Kama alisilimishwa baadaye, pia nitaomba hayo majibu. Asante.
Sasa liko swali kijana hapa kauliza hivi, Uislamu, amini Mtume Muhammad alikuwa Muislamu wa kuzaliwa au Muislamu wa kusilimu? Kwanza huyu kusilimu kaelewaje? Inaonekana hajaelewa maana ya kusilimu, ndo anapata tabu. Yaani kinachompa tabu ni kusilimu, hajajua kusilimu maana yake nini. 21:107 ama na 8, anza hapo.
Naam, ni 30 30 nadhani.
Kabla hiyo kwanza 21:108.
Naam, 21:108. Inasema,
Aha.
Sema, sikuletewa wahi,
Sema, sikuletewa wahai, sikufunuliwa,
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wenu Ni Mungu mmoja tu.
Je, mumesilimu?
Je, Takbir.
Allah.
Mungu anauliza, anamwambia mtume aseme, sikufunuliwa, sikuletewa wahai, ila Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mmoja.
Je, mmesilimu? Maana yake kusilimu ni kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na Muhammad katika umma huu ndio wa kwanza kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na ndiyo maana akatufundisha katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema, Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake vyote.
Te,
Kwa kumwamini na kumuomba na kumtegemea.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuzaa wala hakuzaliwa Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mungu kumwamini yeye ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye, huko ndio
kusilimu. 30 30 30.